Kwa jina mimi naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, ni viongozi wa wafanyabiashara. Ndugu waandishi wa habari, tukio hili ambalo linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, maduka kufungwa Manzese, leo amefungwa Manzese pamoja na Kariakoo. Tangazo hili la kufungwa maduka sisi viongozi tumekuwa tunaliona kwa njia ya mitandao, wafanyabiashara wakiwa wanasema vitu viwili. Moja, wanahitaji kugoma na pili wanahitaji yale maoni yao ambayo yametupwa bungeni yaweze kupita. Na sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tulitoa tangazo, kiongozi mkuu alitoa tangazo hapo nyuma kwamba wafanyabiashara waendelee na biashara, lakini wafanyabiashara inaonekanika hawakulizia, wamehitaji yale maoni yao ambayo yamepelekwa bungeni kwa maana ya marekebisho ya sheria mwaka 2023, 2024, 2025 yaweze kurekebishwa ili yaweze kupita, ambapo kilio kikubwa sana kwa wafanyabiashara hao ilikuwa ni service levy mojawapo, lakini swala la pili ilikuwa ni swala ya uondoshaji mizigo bandarini. Na hivi karibuni kumekuwa kuna taharuki kubwa ambayo imetokea mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mfano Manzese, service levy, ushuru wa huduma, kulikuwa kuna kesi mahakamani na wafanyabiashara baadhi kukamatwa na kuweza kufikishwa mahakamani. Ilikuwa ni mtu mmoja analazimika kuwa anatoa dhamana kuanzia milioni 20 na watu wengine walikuwa wanalazimika kutoa nyumba zao kuweka rehani kuwa kama sehemu ya bondi ili waweze kutoka na kuweza kuendelea na biashara. Kazi ya hii ilifanya wafanyabiashara wengi kutengeneza makundi mbalimbali. Manzese wakashusha Kariakoo, wakijaribu kuzungumza na viongozi wa wafanyabiashara na kutaka kuweza kupata msaada. Na tuliweza kufika kwa msaidizi wa mkuu wa mkoa, akafika mpaka hapo Ubungo, tukakaa na manispaa ya halmashauri ya Ubungo. Swala hili lilienda kwa muda, lakini baadaye likarudi tena kwa wafanyabiashara kwamba haliwezekani. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara wa Kariakoo wamekuwa wanalalamikia zaidi uondoshaji wa mizigo bandarini na kamata kamata ambayo inaendelea katika soko la Kariakoo. Mfumo ya uondoshaji bidhaa bandarini, mfumo huu unamlazimisha mfanyabiashara kubageni pale anapoleta bidhaa. Hakuna bei elekezi ambayo mfanyabiashara anaweza kalipa. Duniani kote sisi tunatambua kwamba mifumo ya kodi huwa inakuwa katika bei elekezi. Wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wameweka bei elekezi kwa maana ya ukileta gari leo unaweza ukaliangalia gari katika mtandao na ukajua kiwango cha pesa utakachokilipia. Lakini ukileta bidhaa zingine kama kwenye kontena hakuna bei elekezi. Mamlaka ya Mapato Tanzania wana sheria inasema unaweza ukabageni kiwango cha chini ama cha juu. Kwa hiyo tunategemea mtu, hisani ya mtu kwenye kutoa kontena, kitu ambacho kinategemea mfanyabiashara anapopitisha bidhaa yake kuleta katika soko la Kariakoo. Ukaguzi unakuja kufanyika Kariakoo na unapelekea kamata kamata, kwa sababu katika utoaji bidhaa bandarini watu wanatoa mizigo kwa bei tofauti, kitu ambacho kinapelekea kazia kubwa, kwamba tumeshauri kwa muda mrefu kwamba kutumia sheria ambazo ni za zamani ambazo zimepitwa na wakati. Tumekuwa tukifanya maboresho kwa kuandika taarifa na kupeleka kwa mamlaka zaidi ya miaka 5 hazijarekebishwa. Mwaka huu tulitegemea itakuwa ni sehemu sahihi mamlaka ya mapato pamoja na wenzetu wataalamu kuweza kurekebisha sheria hii. Sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam kuanzia mwaka jana, nakumbuka kulikuwa kuna mgomo ambao ulifanyika Anatogolo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliweza kukutana na wafanyabiashara kuunganisha na timu ya wataalamu pamoja na viongozi wa wafanyabiashara kutengeneza timu ya pamoja kuangalia matatizo ya wafanyabiashara nchi nzima. Na sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeshiriki kwenye kamati ambazo zimekuwa zinafanyika Wizara ya Fedha ili kuangalia namna gani matatizo ya wafanyabiashara yanaweza yakatatuliwa kwa kupata sheria ambayo mpya, kwa sababu matatizo mengi ya wafanyabiashara ukiwasikiliza, kero yao kubwa ni maboresho ya sheria za kodi. Lakini tulitegemea mategemeo makubwa kwamba mwaka huu yabadilishwe, lakini wenzetu wenye mamlaka maoni haya yalitupwa. Na baada ya kutupwa maoni haya ndo kazia hii ambayo imetokea mkoa wa Dar es Salaam ambayo tunaiona. Lakini sisi viongozi tuna rai yetu kwa mamlaka za juu za serikali. Maoni haya ya wafanyabiashara ambayo yametupwa, kimsingi kulikuwa kuna sababu ya kubadilisha. Kwa sababu labda nitolee mfano sheria za service levy. Hata wenzetu upande wa mamlaka ya serikali wanakubali kabisa kwamba kodi ya service levy kwa sababu inamlazimisha mfanyabiashara anavyolipa awe mwongo.
Adanganye EFD kutumia ili aweze kulipa, imeleta changamoto ambayo ni kubwa, kwa sababu kodi hii ambayo ni ushuru wa service levy unasema lazima ulipe 0.3 ya mauzo ghafi, ambapo duniani kote kodi huchajiwa kutokana na mauzo ya mfanyabiashara. Ubaya zaidi, sheria hii unavyotoza ni kwamba haitambui mfanyabiashara kama anakula, haitambui mfanyabiashara kama anakopa benki, haitambui hata manispaa wenyewe kama unawalipa, haitambui hata kama mamlaka mapato Tanzania unalipa kodi. Sasa kitendo hicho cha kutokutambua, tulitamani katika maoni yale yaliyopelekwa bungeni, tulitamani sheria hii ibadilishwe, itambue kwamba mfanyabiashara anavyoendesha biashara kuna gharama anazitumia, na tulitamani waweke katika faida, kitu ambacho hakikuwezekana. Sasa hii ikaleta mtafaruku mkubwa baada ya serikali kuto kuchukua maoni haya. Sasa sisi jumuiya ya wafanyabiashara kazi yetu nini? Sisi jumuiya ya wafanyabiashara kazi yetu ni kushauri serikali, kwa sababu sisi jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania hatuna dola. Na ndio maana jambo hili lilipotokea mkoa wa Dar es Salaam, sisi tumeweza kuambia wafanyabiashara wazi kwamba pamoja na jambo hili kutokea, sisi viongozi tulikuwa tuna namna nyingine zaidi ya kuja kuwaeleza nyinyi wafanyabiashara kwamba maoni yale ambayo mlitegemea yawe mategemeo makubwa katika kuhakikisha serikali inapata mapato na nyinyi mnapata unafuu wa kulipa kodi kwa kupitia taratibu na sheria zinazokubalika bila kuumiza mitaji yenu. Tumeweza kuleta feedback kwa wafanyabiashara kwa uwazi kabisa, na wafanyabiashara wakaona sasa kuendelea kufanya biashara bila sheria hizi kubadilishwa, huenda tutaingia kwenye matatizo ambayo yatalazimika mara kwa mara tu tunakamatana, kwa sababu tumekaa na wafanyabiashara kwa muda mrefu, wameweka wazi, moja, wanahitaji kulipa kodi, lakini kodi hiyo iwe ni kodi inayolipika. Lakini mbili, wameshauri serikali kwa kiwango cha juu kwamba kuna sababu ya serikali kubadilisha sheria hizi iwe ni sheria ambayo mfanyabiashara yote wa Kitanzania akihitaji kulipa kodi ataweza kulipa bila kutumia nguvu ya mtu wala bila kutumia uwezo wa mtu, kwa sababu sheria hizi zinalazimisha, pamoja na yenyewe kuwepo pamoja na mapungufu yake, lazima tutoke nje na mfumo. Lakini tumetoa ushauri, kwa mfano tukilinganisha na nchi zingine huko Kenya na baadhi ya mataifa mengine. Wenzetu Kenya hapo wako karibia watu wako milioni 45, hawajafika milioni 50, lakini walipa kodi wako milioni 9. Sisi Tanzania walipa kodi tuko raia zaidi ya milioni 60, lakini walipa kodi hatufiki milioni 4. Na bajeti hii ukiangalia kwa maoni ya wafanyabiashara imelenga watu wale wale, haijalenga kuongeza walipa kodi walio wengi zaidi. Sasa hii imeleta taharuki kubwa. Tulitegemea kwamba serikali kwa sababu inahitaji kupata fedha kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa walipa kodi pamoja na Watanzania wenyewe, tulitegemea iwe na mpango wa kutengeneza walipa kodi walio wengi zaidi kuliko hivi sasa, kwa sababu sheria nyingi za zamani ukiangalia, kwanza kwenye mfumo wa Tanzania zinaonyesha kwamba mfanyabiashara yoyote akileta bidhaa kutoka mataifa yoyote ana uhuru wa kuuza bidhaa kwenye soko la Kariakoo pasipokuwa hata kwenye mfumo. Na Kariakoo tumekuwa tunapata shida kwa sababu kuna raia wengi wa kigeni, hasa wa China. Wa China wanafanya biashara ya uchuuzi Kariakoo, wanaleta makontena mengi kutoka China, lakini bidhaa zile ukifika katika soko la Dar es Salaam wanauza pia kama ni machinga na wao kama machinga. Kwa hiyo tulishauri serikali kuna lazima wa kupata wafanyabiashara wageni ambao ni wakubwa tofauti na sasa hawa tulionao. Kwa mfano, kuna Wachina wachache wamekuja pale Kibaha, wamekuja kufanya uwekezaji wa viwanda. Tulitamani serikali katika jiji la Dar es Salaam tupate wawekezaji ambao wana nguvu kubwa ya kiuchumi tofauti na hawa ambao wanafanya competition na wazao, kwa sababu sisi tukienda huko China, China wana mfumo mmoja, wameongeza kiwango kikubwa cha uwekezaji mtaji. Huwezi ukaenda raia wa Kitanzania kwenda kufanya shughuli za kichuuzi China. China utakavyokuwa umetoa taarifa ambazo sio zenyewe, wana kitu kinaitwa PI, wanapiga PI. Tumeishauri serikali kama sheria hizi ambazo wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam wanapendekeza haziwezi kupita katika bunge, tumewashauri kwamba basi mkopi na kupaste kama mfumo wa China. China leo hii katika soko la Dar es Salaam, badala ya kuleta kazi ambazo zinaweza ikasaidia wazawa wakafanya biashara na wakapata fedha za kutosha, wenzetu wafanyabiashara wa Kichina wameleta mashine za kamari ambazo hizo mashine zinachezeshwa nchi nzima. Mkoa wa Dar es Salaam kila sehemu ukipita ni kamari. Na hii kamari maana yake vijana wengi hawatengenezi ajira. Sisi viongozi wa wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara hakuna teknolojia tunayo adapt kwenye kutengeneza kamari. Tumeishauri serikali inatangaza mapato ya kamari kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 170. Tukashauri kwamba serikali mngejikita na kutangaza mapato ambayo yanapatikana katika viwanda, sio serikali kutangaza mapato ambayo yanapatikana katika Kamari, kwa sababu kamari sio biashara ambayo inaweza ikasaidia Mtanzania. Kamari ni biashara ambayo inaua Watanzania. China miaka 10 iliyopita walianzisha mfumo wa kutengeneza matajiri wa Kichina. Tumeishauri serikali ya Tanzania kwamba na sisi tunahitaji kufanya biashara kimataifa. Serikali ianzishe utaratibu wa kutengeneza wafanyabiashara wa Kitanzania tupae kimataifa. Sasa badala ya kupokea maoni, sisi tumeingia kwenye migogoro ya kukamatana katika soko la Kariakoo kwamba ukiuza bidhaa toa risiti. Sasa unatoaje risiti kama bidhaa hiyo ukileta kwenye soko la Kariakoo lazima upitie katika mazingira ambayo kimsingi lazima ubageni bandarini. Sasa hii ni ngumu. Kwa hiyo sasa nini tunashauri kwa Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa Rais, sisi tuna imani atatuachia legacy. Ndio kitu pekee ambacho sisi tunamtegemea Rais Samia. Na Watanzania wana uchungu mkubwa sana wa kuhakikisha nchi hii wafanyabiashara wote wananeemeka. Tukae katika nchi hii sio kama wakimbizi, tukae kwa amani. Tunaishauri serikali ibadilishe sheria hizi. Bunge hili ambalo sisi tunalitegemea, ambalo ndio tunategemea uamuzi wa mwisho, kwa sababu tumefuatilia mijadala mengi, inaonekanika masuala ya kisheria yanahitaji wataalamu zaidi wa sheria. Bungeni tumejaribu kuangalia, wabunge wengi wanazungumza mambo mengi, lakini mwisho wa siku wanaunga hoja kutaka kupitisha sheria ambazo zinakuja kumdidimiza Mtanzania. Tunatamani wabunge wa safari hii, hasa mkoa wa Dar es Salaam, wapitishe sheria kwa kushirikiana na wafanyabiashara, sheria ambazo zinaweza zikamuokoa Mtanzania tukapaa kimataifa. Na sisi tuna amani, tunatamani kufanya biashara London, Uingereza, China. Hatutamani kufanya biashara Dar es Salaam kwa kuvutana na kwa kuwa na migogoro. Lakini pia serikali ichukue maoni ya viongozi wa wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara wenyewe, kwa sababu lengo letu kubwa sisi tunataka kuokoa nchi. Hatuna lengo la kutaka kukwepa kodi ili kwamba serikali isipate kodi. Ndio maana wafanyabiashara wameenda mbali zaidi. Kwa mfano, uondoshaji wa mfumo wa bidhaa bandarini, kontena hata kama katika mfumo wa TRA inaonyesha milioni 10, wafanyabiashara wako tayari kutoka milioni 10 kupanda mpaka milioni 50. Lakini tusitumie mfumo wa mtu, tutumie mfumo ambao utakuwa ubaoni. Lakini kuna vitu vingi, kuna utitiri mwingi wa kodi, kuna mamlaka nyingi za kodi. Tumeomba serikali iweke utaratibu, mamlaka za kodi ziwe katika kapu moja, kwa sababu kuna jeshi la polisi limeingia kwenye kodi, manispaa iko kwenye kodi, WOSHA wako kwenye kodi, kuna watu wa shirika la viwango wapo kwenye kodi. Tumesema serikali itafute sentro ya kuweka vitu vyote kwa mamlaka moja kwa watu ambao ni wabobezi, kwa sababu watu wengine wanaingia kwenye biashara wanatumia nguvu, wanahitaji kodi kwa sababu sio wataalamu. Ndio maana imefikia sehemu hata manispaa badala ya kumsaidia wakurugenzi, badala ya kuwasaidia wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara, imekuwa kutwa ni kuzungumza migogoro na kupelekana mahakamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atusaidie kwa hilo, itakuwa ni legacy kubwa sana katika utawala wake kutusaidia kupata sheria ambayo ni bora, ambayo itakuwa ni manufaa kwa Watanzania kizazi hiki na kijacho, na atakumbukwa maisha yake milele. Na leo ukimsikia wafanyabiashara, kila mtu anataka kuonana na rais, kwa sababu rais amekuwa na power ya kufanya maamuzi kuliko mtu yoyote nchi hii. Na sisi tunapaza sauti kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Rais atusaidie juu ya hili, na hakuna mfanyabiashara na lengo la mgomo, wengi ni kuokoa nchi, nchi ipate pesa bila shida. Asanteni sana.
Sawa, labda kiongozi, tungetamani kujua mgomo huu utaenda kwa muda gani?
Mimi siwezi kujua mgomo huu utatumia muda gani, kwa sababu mgomo huu hauratibiwi na viongozi. Mgomo huu unaratibiwa na wafanyabiashara kwenye mitandao na hatukutani nao. Kwa mfano sisi leo tuko hapa, lakini hapo unaona hakuna mfanyabiashara yote. Wao wamefunga maduka, wako nyumbani, na sisi tuko kwenye ofisi, tuko peke yetu. Kwa hiyo ni changamoto pia ya kujua. Lakini kwenye taarifa ambazo wanaziweka kwenye mtandao, wanasema wanahitaji sheria hizo zibadilishwe ili wafanye biashara kwa amani. Kwa hiyo serikali ikisikiliza maoni hayo wafanyabiashara, hata wakisema kesho wako tayari kubadilisha, wafanyabiashara wanaonekanika kwamba hawana shida, wako tayari kurudi kwenye biashara. Kwa hiyo tunategemea nguvu ya serikali zaidi ili wafanyabiashara warudi kwenye biashara.
Sawa, na hatua gani ambazo mpaka sasa hivi viongozi nyinyi wa jumuiya ya wafanyabiashara ambazo mmezichukua?
Kwanza mwenyekiti wangu Hamisi Livembe uliona amezungumza na vyombo vya habari hizi siku mbili zimepita. Kwanza ameomba wafanyabiashara waendelee na biashara huku majadiliano yakiwa yanaendelea, lakini wafanyabiashara wameshindwa kuonyesha imani kwa mwenyekiti. Wao wametaka kuendelea na migomo na wakaendelea kufanya matangazo kwenye mitandao. Na leo tulitegemea watafungua maduka, lakini baada ya kufika hapa Kariakoo tumekuta maduka yote yamefungwa na Manzese wamefunga, na bado wanasema wataendelea kufunga maduka maeneo mengine nchi nzima, Mbeya na maeneo mengine, kwa sababu wanafanya matangazo kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo serikali ina nafasi kubwa zaidi ya kuangalia kitu gani bora kifanyike kwa kufuata maoni yale ya wafanyabiashara.